Na mimi kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Hata hivyo, kwa ruhusa yako naomba nimuulize swali moja lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Kwa kuwa kuna watu binafsi mbali na wakala wa serikali wa huduma za matrekta wanaotoa huduma hii, je, kuna utofauti gani wa ubora wa huduma hizi kati ya wakala wa serikali na watu binafsi? Lakini B, kwa kuwa wakala ina matrekta 70 lakini zaidi ya nusu ya matrekta hayo ni mabovu, je, wizara yako imejipanga vipi katika kudhibiti kasi hii ya ubovu wa matrekta ili baadaye tusije tukakosa hata hayo 29 yaliyopo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nijibu shemeji yangu Mheshimiwa Said Saleh Salim, Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Tumbe, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kama ambavyo nimetanguliza kusema katika jibu letu la msingi kwamba Wizara ya Kilimo tumejipanga na katika kuona kwamba huduma tunaenda kuzitoa kwa ufanisi mkubwa, lakini pia tofauti anayotaka kuiona kati yetu serikali ama wakala pamoja na watu binafsi, tofauti ipo kubwa sana. Mheshimiwa, kama nilivyosema jana kwamba watu binafsi wanafanya biashara, kwa hiyo wanapofanya biashara na sisi tunatoa huduma, kwa maana sisi huduma kuna unafuu fulani ambao upo kwetu. Sasa hili mimi nasema kwamba sisi tutakuwa tuko vizuri zaidi, na siku ambayo tutasubutu kusema kwamba tunaziondoa huduma za matrekta kwa upande wa serikali, nadhani utaisikia kelele hapo mitaani wakulima. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tuko vizuri, ingawaje sisi tunaendesha shughuli hizi kwa kutumia fedha nyingi pasina kuingiza kitu ambacho kina unafuu, yani kuna faida zaidi kuliko ukilinganisha na. Kwa hiyo kwenye faida tunatofautiana, wao wanageni faida, sisi tunageni kuweza kuhakikisha kwamba tunatuliza, kuweza kubalance kutoa huduma kwa wakulima wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa, suala jingine la kukabiliana na swala zima la kuhakikisha kwamba tunakabiliana changamoto ya kwenda matrekta yetu kwa mabovu, ndio mikakati yetu haya ambayo tunaendelea kuyapanga. Moja ni kwamba kuweko na hizo senta, lakini jambo jingine suala la bei kidogo tunataka tuende katika muonekano mwingine, unaweza kuwa tofauti kwa mwaka huu suala la bei. Hayo yote tumeangalia, ingawaje bado hakujawa na kuonesha kwamba kutapata nafuu kubwa zaidi, lakini tunaelekea zaidi kwamba kuona pamoja na huduma tunazotoa, lakini tuangalie pia na ufanisi wa usimamizi kwa kupatikanaji wa fedha. Suala la fedha ndilo jambo ambalo litatufanya kwamba matrekta yetu yawe imara wakati wote. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa eneo hili tumejipanga vizuri na naamini kwamba tutapunguza hiyo kesi ya kuharibika matrekta yetu kwenda mabovu ukilinganisha pile na watu binafsi. Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante katibu. Nimemwona Mheshimiwa Miraji, swali la mwisho la nyongeza.